Thank you for coming, everybody.
Asante kwa kufika.
Thank you to be here.
Asante kwa kuwa hapa.
Amen. You are wonderful people.
Wewe ni mtu mwema.
You are blessed generation.
Wewe ni kizazi kilichobarikiwa.
Just say amen. Oh, you are not in this generation.
Ama wewe haupo katika hii kizazi.
I say you are in the good generation.
Upo katika kizazi kipya.
You are blessed generation.
Umebarikiwa
Amen. And all your kids.
na watoto wako pia.
If they can, the Bible said this,
Biblia inasema hivi,
through you
kupitia wewe
and every generation can come on you again, can just be blessed.
na uzazi wako wote unaweza kubarikiwa.
I remember myself, my grand-grandfather
Nakumbuka bibi nafsi, babu na babu na babu zangu hawakujua Yesu Kristo, lakini kwa sasa
didn't know Jesus. Now today, and I just put away my generation, it's now fourth generation, 5, 6.
nimeacha yule uzazi ambao ulikuwa haujui Yesu Kristo,
And they know Jesus today.
na hivi sasa tunajua Yesu Kristo.
Thank you for the committee. Thank you for everybody to be here.
Asante kwa kamati, asante kwa kila mmoja kwa hapa.
We will go to this another verse or chapter today.
Tutaenda katika hii mistari leo
That will be wonderful for us today.
ambayo itakuwa mema kwetu sisi.
And I want to thank the choir.
Nashukuru kwaya,
We went yesterday to Phoenix.
tulienda Phoenix.
Amen.
Amen.
That was wonderful.
Ilikuwa vyema sana.
Amen. Can you put your hand for your choir on yesterday?
Piga makofi kwa ajili ya kwaya.
Amen.
Amen.
That was the work of God.
Ilikuwa ni kazi ya Mungu.
Amen.
Amen.
And the only things make me to stand up
Ambacho kinanifanya mimi nisimame,
and they give me strength.
wamenipa nguvu.
It's 1 Peter
Ni Petro wa kwanza
5:7.
mstari wa 5.
Can we read that one? Because people have been asking themselves, they are still complaining every time.
Kwa sababu watu wanaendelea kujiuliza wenyewe wenyewe, bado wanajaribu kujifikiria wewe wenyewe,
Why this happened to me? Why this for me?
kwa nini hiki kinanitokea kwangu, au kwa nini hiki kwangu?
Because there is a reason.
Kuna sababu
The way you're going through, that this can happen to you.
ambacho unachopitia, vitu vinaweza kutokea,
Amen. Because Satan is always tempting his people.
kwa sababu shetani kila siku anajaribu watu.
You can be sick, but be sick with God.
Unaweza kuumwa, lakini unaumwa kwa ajili ya Mungu, au unaweza kupitia katika ajali,
Pastor John, accident. Some things happen he didn't expect it can come.
vitu ambavyo hukutarajia vinaweza kuja.
It's Satan who wants us to do because you are going to church.
Huyu ni shetani, kwa sababu unaenda kazini, kwa sababu leo ni siku ya Jumapili,
Because today is Sunday, but the one I was sitting over there.
kipindi nakuwa nimekaa pale.
Can we read this verse? 1 Peter 1,
Acha tusome kitabu cha Petro 1.
and chapter 5,
Petro wa kwanza 5
before I get to the point.
mstari wake wa 7, panasema hivi:
And the studies. 5:7. If there is 5, 5:7, yes. Yeah, in English.
Casting all your anxieties on him because he cares for you.
Hallelujah.
Amen.
Say amen. Do we have anxiety?
Tunakuwa tuna wasiwasi, tunakuwa na kujifikiria.
Do we have stress? If you are fine, thank you so much.
Kama upo sawa sawa, kama una wasiwasi na una
If you have anxiety and you have stress, cast all to whom? Can you read this Swahili?
acha tusome katika Swahili. Huku mkitwika yeye fedha zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha.
There is a good word, umutwike. That's cast, umutwike. Cast.
Kujitwika.
Amen.
Amen.
Umutwike nani? Who you want to cast?
Umtwike nani?
You want to cast your brother, you want to cast your husband, you want to cast to whom you want to cast?
Unataka kumtwika ndugu yako au ni nani unataka kumtwika?
There is a person,
Kuna mtu
even you are passing through a big anxiety,
kama unapita katika wasiwasi mkubwa,
you need to cast your burden to him.
mpatie mizigo yake kwake,
Hallelujah. And when you cast to him,
ambapo unapomtwika
there is what we call reverence. They come back. They come back to you.
kuna vitu ambavyo vinarudi kwako, na unajiuliza,
And they want to ask you something. He want to ask you something.
atakuuliza.
Okay?
Are you loving your neighbor?
Unapenda jirani yako?
Say to your neighbor, I love you.
Sema kwa jirani yako nakupenda.
I didn't say because your wife and husband love you. No, I didn't say that.
Sijakusema eti kwa sababu na mke na mume, hapana.
I didn't say that.
Sijamaanisha hiyo.
No, I didn't say that. I say I love you.
Sijamaanisha hiyo. Nasema nakupenda.
I love you with a fundamental principle of Christian life.
Nakupenda kama yule upendo ambao ni msingi wa Wakristo.
Msingi. Amen. We have a fundamental.
Hiyo ndio msingi wa kwetu.
We have a principle
Hiyo ndio ustahili wa Wakristo ambao tumeitwa kupenda sisi kwa sisi, sio kwa sababu ya uhusiano, hapana.
that we are called to love each another. It's not only in relationship, yo. Let me ask you a question before I go to my Bible.
Acha niulize swali kabla ya kwenda kwenye Biblia.
When you go to restaurant,
Unapoenda katika restaurant,
did somebody choose what you want to eat?
kuna mwenyewe anachagua chenye utakula?
When you go to the cashier
Unapoenda pale kulipa
and you ask, I need the food,
na unasema mimi nahitaji chakula,
you want to say, my wife choose for me what I want to eat?
unasema mke wangu amechagua chenye nitakula?
Amen.
Amen.
This is a big question.
Hiyo ni swali kubwa.
When you are cooking your food, you serve me a food.
Unapopika chakula,
Is that what I told you to serve me?
unanipa chakula. Ndio mimi nimekwambia unipe chakula?
Do you want me? Do you think I like your food?
Unafikiri mimi napenda chakula chako?
It's smelling good for you,
Inaweza kuwa ina harufu nzuri kwako au isiwe na harufu kwangu.
but it's not smelling good for me. Amen. See what the life we are living.
Angalia upendo ambao tunaoishi, watu wawili tofauti,
Two people different, but we need to deal with two people.
lakini tunapaswa kuendana nao watu wawili.
Give me what you like,
Nipe kile ambacho unachokipenda, na mimi nitakupa kile unachokipenda, na tutaishi kwa umoja.
and I'll give you what I like. And we will live in the community. Amen. I know what you like in the TV.
Najua chenye unachopenda, lakini
TV, in the TV screen, room, and watching TV.
naweza kuwa nipo naangalia TV.
You like your movie, I like mine.
Unapenda tamthilia, na mimi napenda, na mimi napenda kwangu.
We are two people different, and we are fighting, living together.
Tupo watu wawili ambao tofauti na tunapigana, tunaishi pamoja.
Amen.
Amen.
What you know what to do,
Unajua kile ambacho unachokifanya sijui,
I don't know. But I know what I know.
najua chenye najua mimi.
Amen. That's why we need to love each another.
Ndio sababu tunapaswa kupenda sisi kwa sisi.
Because I can get something from you, and also you can get something from me.
Naweza kupata kitu kutoka kwako na unapata kitu kutoka kwangu vile vile, na tunaishi kwa pamoja,
And we are living in a community. Now we are called to live together.
na tumeitwa kuishi pamoja.
Hallelujah. Amen.
Amen.
We cannot go, you can run away, you can go back. We will meet together.
Unaweza kukimbia, lakini tunaweza kukutana pamoja.
Let me ask you, we will meet with you when there is wedding.
Tunaweza kukutana mimi na wewe ambapo kunaweza kuwa kuna sherehe ya harusi.
We will laugh together in the wedding. We will talk together at the wedding.
Tunaweza kucheka pamoja kwenye sherehe.
We will use the word in the wedding.
Tunaweza kuongea pamoja. Tunaweza kuonyesha maneno tu pamoja.
We will contribute together in the wedding.
Tunaweza kukusanya pote pamoja.
We will dance together in the wedding.
Tunaweza kucheza pamoja.
See how the community pulling apart, that's what we need to be together.
Unaona jinsi umoja ambao unatutia pamoja, lakini tunapaswa kuwa pamoja.
Funeral.
Kwenye kilio.
Funeral. We will cry together.
Kwenye kilio tunaweza kulia pamoja.
You say, no, this Roman was very good.
Unaweza kusema huu Roman alikuwa mtu mzuri.
You also, meme language.
Au na wewe vile vile lugha.
Amen. Even I was bad.
Hata kama anaweza kuwa mbaya, lakini mtu anapokufa,
When somebody died. Do not when somebody die.
unajua mtu akikufa,
If you say something bad, then God cannot see him. Eh? You know that.
ukisema kitu kibaya Mungu anaweza kuona.
Give you a positive thing. Say, okay.
Mpe mambo mazuri.
Even it was you know Barabbas.
Unajua ule mtu ambaye alikuwa anaitwa Baraba
He was ready to die.
alikuwa tayari kufa.
And they said something good for him, and then they released him.
Alisema kitu kizuri kwake na wakamwachilia.
But Jesus was not something good.
Lakini Yesu
They didn't give anything.
kwa Yesu hakusema chochote kizuri kwake.
The fundamental of what you are sitting today here didn't receive any love.
Ile ambacho tunachokikalia kwa sasa hawakupata hata upendo wowote.
Amen. That's what Paul
Ndio sababu Paulo
and telling the Corinthian people about what kind of love we need to have
anaambia watu wa Korintho ambao upendo gani tunapaswa kuwa nao
and what is the nature of love.
au nini maana ya upendo.
People start to develop the love in different ways.
Watu wanachukua upendo kutofauti.
They are Exceeding now love.
Wanakuwa wanasambaratisha ule upendo.
And they become crazy love.
Unakuwa upendo wa kuchanganyikiwa.
And they call love. Wanaita mapendo.
Na hiyo wanaita eti ni upendo.
Unasema Kiingereza wanaita mapendo.
They call that love.
Okay, amen. The love.
Wanasema huu ni upendo.
But what is the fundamental of love of Christianity?
Nini upendo kuhusu Kristo?
You and me, we are here.
Mimi na wewe tuko hapa.
We are in the foundation
Tupo katika ule muunganiko
of a principle of love.
ya ile ambacho kinaitwa upendo.
And we call a Christianity love.
Na tunaita upendo wa Kikristo.
Are you here for whom?
Uko hapa kwa nini?
For Jesus.
Kwa Yesu.
Amen. If we are here for Jesus, can we generate our love for Christ?
Kama uko hapa kwa ajili ya Yesu, acha upendo wetu uwe kama ule wa Yesu Kristo.
Can we imitate our Christ?
Ufanane na ule wa Yesu.
And Jesus must be imitated. We need to be behind what he did, we need to do.
Nasema kwamba chenye anachokifanya na sisi tukifanye.
What he didn't do, we need to do it. And so we didn't do that.
Kile ambacho atofanya.
Because today,
Kwa sababu leo
we are putting on say, oh, Jesus missed something, we need to put something on top.
tunakuwa tunasema, oh, Yesu alikosa kitu kimoja na sisi tunataka kuongeza kitu kingine.
And even his word is no longer powerful.
Hata kama neno lile linakuwa halina nguvu tena.
Remember, he forgave a woman who was doing a fornication.
Kumbuka alienda kumuokoa yule mwanamke ambaye alikuwa anafanya ukahaba.
And they said, who never sin can be the first to throw the stone.
Na akasema mwenyewe yule hajafanya dhambi, amtupie jiwe.
Do you know what the meaning of that?
Hiyo unajua inamaanisha nini?
You need to know yourself who you are before to judge another one.
Unapaswa kujua wewe binafsi kabla ya kuanza kuwahukumu watu wengine.
You need to know your neighbor.
Unaweza kujua kama rafiki mwenzako, unaweza kumsaidia.
You can help him. Help somebody who is in need.
Msaidie yule mwenyewe anahitaji umhitaji.
Help somebody who needs your help.
Yule mwenyewe anahitaji uhitaji wako.
Do not only judge talking too much. What talking can bring in the table.
Usianze kuwahukumu tu watu bila kuwasaidia.
What your talking can bring in the table.
Ambacho unachokisema kitaleta nini kwenye meza?
But if you help him and you help somebody who's in need,
Lakini unapowasaidia na unamsaidia yule mwenyewe anahitaji,
he can change, now he can transform, become like Jesus.
inaweza kubadilisha na inaweza kumuongezea, anakuwa kama Yesu Kristo.
Amen. Amen. We want people to be transformed.
Tunahitaji watu wabadilike.
Today, I'll be talking on this one first.
Leo nitaongea kwa hili.
I want to talk, and I will find my title in the scripture.
Nitachukua neno langu litakuwa katika maandiko.
First Corinthians, let's read.
Wakorintho wa kwanza,
First Corinthians verse 13.
Wakorintho wa kwanza mstari wa 13.
First Corinthians 13, we will start with 1 and 3. Yes.
Now, brothers and sisters, I want to remind you of all of the gospel I preached to you, which you received and on which you have taken your stand.
First Corinthians chapter 13.
Oh, it's 13.
13 and verse 1.
Yes.
Oh, I'm at 1 Corinthians, but I was at 15.
Yeah, yes.
Thank you.
You're welcome.
13, 1 to 3?
Yes, ma'am.
Okay, sorry. If I speak in the tongues of men or of angels, but do not have love, I am only a resounding gong or a clanging cymbal. If I have the gift of prophecy and can fathom all mysteries and all knowledge, and if I have faith that can move mountains, but do not have love, I am nothing.
Amen.
If I give all poses,
Possess, yes. To the poor.
if I give all
Mm-hmm.
possesses to the Lord and give over my body to hardship, that I may boast, but do not have love, I gain nothing.
Amen.
Amen.
Amen. This is a wonderful verses I like.
Haya ni maandiko ambayo ninayopenda sana.
And then when you go deeper, you find something is very crucial.
Unaposhuka chini unapata kitu ambacho kilicho cha muhimu sana.
There is a title, say love.
Kuna hapa maandiko neno linasema upendo.
Can somebody write this?
Moja, andike hili.
The most excellent part, the primacy of the love.
Kitu ambacho ni cha muhimu sana au cha ukubwa ni upendo.
What is the first in our life?
Kitu ambacho ni cha kwanza katika maisha yetu,
What I call promise or greatness of love, what I call for now.
kitu ambacho nasema kila ahadi, lakini kile ambacho kikubwa katika upendo.
Promises. Thank you. Amen. The promises of love
Kule kuahidi kwa upendo
is to do what Jesus asked you to do.
ni kile ambacho Yesu alituamuru sisi tukifanye.
Paul found the Corinthian church
Paulo aliona kanisa la Wakorintho
was not like a primitive church.
ilikuwa kama sio kanisa ambalo lilioahidiwa.
The first church and the church of Corinthians,
Kanisa lilioanza na kanisa la Wakorintho,
he found there is a different love inside the church.
aliona kuna utofauti wa upendo katika kanisa, na akataka kutafsiria hiki.
Now you want to explain this. As you are a Christian, where did you put love?
Kama wewe ni Mkristo, wapi ulitia upendo?
Is that your love is in a tongue?
Upendo wako upo kwenye ulimi tu,
Is that your love is in a prophecy?
au ipo katika kutabiri,
Is that your love is in the preaching?
au katika kufundisha?
And as you say you love God?
Hapo ndio nasema unapenda Mungu.
Now he found something was wrong.
Aliona kama kuna kitu ambacho kimekosewa,
And the Paul wants to explain and say this.
na akataka kuambia, akasema hivi:
That the love is not only for yourself.
upendo sio wa kwako binafsi.
The love is not only to focus to gain your personal gain, yourself.
Upendo sio ile kutaka kutapata vitu vya kwako binafsi.
It's rather on the well-being of others.
Ni kwamba ni upendo ni ule ni kuonesha na wengine.
When we say about love, it's not about you.
Hiyo ndio inamaanisha upendo, sio wewe binafsi, ni kwa na jirani yako.
It's about your neighbor. Amen. This is a good exercise. You cannot even when I say other, neighbor, and I say even your enemy,
Naposema wengine, jirani yako, hata na adui yako,
that's impossible.
hiyo ni kigumu.
Imagine somebody's wrong with you.
Jifikirie mtu ambaye amekutendea mabaya,
Can I talk to him?
ni unaweza kuongea naye, naweza kusema kuhusu upendo,
Can I say about love? But the principality of Christianity, ask you sitting in this bench here,
lakini msingi wa Mkristo nasema hata kama unakaa kwenye kiti hiki,
if you come a Christian,
unapokuwa Mkristo
you need to go above your attitude and behavior.
unaweza kwenda kutofauti na kile au
Yule matabia zako nani.
unaweza kuwa upo juu ya tabia yako ambayo uko nayo.
You need to cast something, need to go down.
Unaweza kuwa kuangalia kitu ambacho hakwenda chini,
And also it's give what you have to God.
unampa kile ambacho uko nacho kwa Mungu,
And then the other side, it's even negotiation.
na upande mwingine
You need to put side, you need to look, to lose something inside.
unapaswa kupoteza kitu moja,
And again something other side.
unapata kingine kwa upande mwingine.
Hallelujah.
Hallelujah.
You cannot only say, I need to get all.
Hauwezi kusema kama nahitaji kupata yote.
There is something you need to give down
Una kitu ambacho unaweza kukitoa
and also get what you need.
na unapata kingine ambacho unachokitaka, na upande mwingine unaweza kutia chini na wanapata ambacho wanachohitaji,
And the other side, they need to put down and they get what they need. That you can be in together.
ili puwe wote kwa pamoja.
Don't say, I cannot lose anything
Hawezi kusema kama siwezi kupoteza chochote.
because you give your reason.
Unaweza kutoa sababu binafsi, unaweza kuleta matatizo yote, lakini mtu wa Yesu
Whatever kind of problem, the person of Jesus, ask this person was transformed.
anauliza watu wa kubadilika.
Who person was transformed? Paul was transformed.
Paulo alikuwa na kubadilika.
Or he was a criminal.
Ule mwenye alikuwa na makosa.
Paul was a criminal.
Paulo alikuwa mtu mwenye makosa, muuaji.
Amen. If you go, Peter was somebody who was different.
Ukienda kuangalia Peter alikuwa mtu tofauti, alikuwa mtu binafsi, ubinafsi au mwenye hasira.
Selfish, maybe I can say. Was very anger. Amen. And he gave the angerness to God. He gave whatever he was to God.
Alipatia chochote kile cha hasira cha nini akapatia kwa Mungu.
And the criminality criminal, he said, I stop the crime, murderer.
Na Paulo ambaye alikuwa muuaji akasema hayo tena yaacha.
He give to God. God, I give it to you.
Akasema hii nakupa Mungu.
He became transformed.
Akaja kubadilika.
What transforms is love who can transform.
Hii ambacho kinaweza kubadilisha ni upendo kilichobadilisha, kwa sababu alipokea
Because he received a power to transform him.
nguvu ya kumbadilisha, akaanza kuongea kuhusu upendo.
And he started to talk about love. This is a Paul talking.
Hiyo ni Paulo anasema, mtu ambaye alikuwa muuaji, mtu ambaye alikuwa na muuaji ambaye aliua Wakristo,
Somebody who's a murderer. Somebody who's a criminal. He killed the Christian. And he's talking about love.
akaanza kuongea kuhusu upendo, kubadilishwa.
Transform. Love can transform somebody.
Upendo unaweza kumbadilisha mtu.
Do not intend to have back because you love somebody going to love you to know.
Usijaribu kuangalia eti utapata kitu cha ubaya eti kwa sababu unapenda mtu.
For you love first.
Hapana. Upendo wako kwanza.
Jesus for this first time. He did the song yesterday. If you came to us,
Neno ambalo tulimba jana tulisema wewe ndio umekuja kwangu.
huh? But we didn't come to Jesus.
Hatukukuja kwako.
He was the first to love us.
Yeye ndio alitupenda kwanza.
Amen. We need to give it back.
Alafu na sisi tunapaswa kupenda pia.
And our love must be moderated, a love with different things.
Unaweza kuwa ni upendo wa tofauti.
Because we are living in a society.
Kwa sababu tunaishi katika nyakati tofauti.
We are living in a community.
Tunaishi katika umoja.
We need to express our love.
Tunapaswa kutoa ule upendo wetu.
If there is no love, this church is nothing.
Kama hakuna upendo, hii kanisa ni bure.
Let me tell you the truth.
Acha nikwambie ukweli.
Because we are in the source of love.
Kwa sababu tupo katika kile kishina cha upendo.
I say about the fundamental, I think it's love.
Kile ushina wa upendo.
The church is built through the love.
Kanisa imejengwa kwa juu ya upendo.
Because the first commandment
Kwa sababu hiyo ni ile sheria ya kwanza, ni upendo.
is come love. If I love you, I cannot be wrong with you.
Kama nakupenda, siwezi kufanya mabaya.
If I love you, I cannot have envy. If I love you, I cannot just do whatever I can do.
Siwezi kuwa na uchuki. Kama nakupenda, siwezi kufanya chochote nachopenda kwa sababu nakupenda.
Because I love you, that's why I cannot do any sin.
Kwa sababu ndio sababu siwezi kufanya tena dhambi.
Sin means that sometimes
Dhambi inamaanisha hivi nyakati zingine, kwa sababu hakuna upendo Mungu.
because we don't love God. Love your God with all your and what?
Penda Mungu watu na moyo wako wote.
Many churches, they love God only all the mind.
Kanisa mingi wanapenda Mungu kichwani tu.
Amen. They put some principles just to bind people.
Wanakuwa na sheria fulani fulani ambao wametia pale kwa niaba ya kuonyesha watu tu.
Amen. But they're not loving God with your heart.
Lakini hawampendi Mungu kwa roho.
You need to be in action.
Inapaswa tufanye matendo.
We need to do something.
Ili tufanye matendo.
That's how we call love.
Hiyo ndio tunaita upendo.
Let me go for the first one. Paul began by putting the first line.
Acha tuende kwa kwanza.
He began by putting the first line.
Alianza kuanza kutia kitu kwa mwanzo kwenye mstari.
Number one is the greatness of love.
Cha kwanza ni kwamba uzuri wa upendo.
Paul said this,
Paulo akasema hivi,
that with love, even the most awesome spiritual gifts are useless.
una upendo hata kama unaweza kuwa unapata kitu, mtu anakupa vitu ambavyo hujapenda kwake, lakini wewe una kile ambacho ulipatiwa na Mungu na unatoa kile ambacho Mungu amekupa,
You are a spiritual gift for God. And impressive gift. Let me say that. As amazing gift.
ambao ni zawadi ya ajabu sana.
You say people, you can do whatever you want, miracles.
Unaweza kufanya maajabu
If there is no love, Paul said this, there is nothing.
hata kama hakuna upendo. Akasema hivi, hakuna chochote.
You are working for yourself.
Unatumika wewe binafsi tu, hautumikie Mungu.
You're not working for God. There is a bridge.
Kuna mpaka vile, kama kuna mlalo
Bridge, kilalo. That's make we can have love is here, and we are you here,
ambao kuna upendo hapa na wewe uko,
and we need to put together.
na tunataka kutia pamoja.
God is love,
Mungu ni upendo
and the people worshiping Him must generate love.
na watu wanaomwabudu na wenyewe wanapaswa kutoa ule upendo.
You need to have love.
Unapaswa kuwa na upendo.
Don't only appreciate because people preaching too much, preaching strong and whatever. You can preach, you can do, but in self, just see if you have love in you.
Sio usifurahi tu watu wanahubiri tu hivi vile, lakini angalia kabisa una upendo kwako.
That's Paul saying this.
Huo ndio Paulo alisema hivyo.
He's the apostle.
Yeye ni
Apostle. Mtume.
mtume.
And he said this.
Na akasema hivi,
The greatness, it's the love. First one is the greatness of love.
cha kwanza ni ule upendo.
Even Matthew said this, Matthew 22, 37, 39.
Na Mathayo anasema hivi,
Jesus declared and said this,
Yesu binafsi akasema hivi,
that the greatness commandment is to love God and your neighbor.
kile ambacho nawaambia ni kwamba ni kupenda, kujipenda wewe na kupenda Mungu na kupenda jirani yako.
Matthew, if you want to read, it is Matthew 22,
Ipo katika Mathayo 22, 37, 39.
22, 37, 39. He said the greatness commandment.
Kile ambacho nachowaambia,
The greatest commandment. Thank you.
kile ambacho nachowaambia au msingi
It's to love what?
ni kupenda nani? Kupenda,
And then what again? Uh-huh. Uh-huh. Hallelujah. Oh my God.
mpende jirani yako kama unavyojipenda.
Amen. Everything combined come together.
Vile vyote vinakuja kwa pamoja.
Don't love the God only your mind.
Usipende Mungu tu kwenye kichwa, kwenye akili zako,
Because everybody love God.
kwa sababu kila mtu anapenda Mungu.
When you go to the church, everybody, and they believe God, but they're not obeying God.
Kila mtu unapoenda kanisani, kila mtu na wanamwamini na lakini ile kumheshimu hakuna.
Everyone because I love God.
Kila mtu anakuambia mimi napenda Mungu, najua Mungu, kila mmoja.
I know God. Everyone, did you obey God?
Lakini unamheshimu Mungu, unampenda ndio,
You love Him with your mind or your heart.
na akili au na moyo, lakini na moyo unaweza kumheshimu, lakini kama
If you have your heart, you can obey Him. If you have your mind, it will be a scrap of paper just to put I love God. That's
itakuwa ni kitu tu umetia tu pale kama napenda Mungu.
Amen.
Amen.
This is a good thing. Second, I put the second, the nature of love.
Cha pili, kishina cha upendo au hali ya
Ali
Earlier.
upendo.
Let's go with the same 13, 4 to 7. 13, First Corinthians
Hapo hapo Korinto wa kwanza
13, and say this.
mstari wa 13 panasema hivi.
13:13
4, 13, 4, 7.
oh 4-7. Okay, I'll read in Jesus' name.
Amen.
Love is patient. Love is kind. It does not envy. It does not boast. It does not proud. It does not dishonor others. It's not self-seeking. It's not easy anger. It keeps no record of wrongs. Love does not delight in evil, but rejoice with the truth. It always protects, always trusts, always hope, always perseveres. 8.
No, that's it.
That's it. Amen.
The nature, what is the nature of love?
Nini hali ya upendo?
Hallelujah. Amen. We'll go because Swahili is here, okay? What is the nature of love?
Hali ya upendo ni nini?
What kind of want to tell me today?
Leo unataka kuniambia nini?
And Paul describe and say, what kind of love?
Paulo
There were different love in Corinthian people.
alisema nini kuhusu upendo? Inaweza kuwa kulikuwa upendo katika Korinto.
Themselves, they can call love.
Wanaweza kusema huu ni upendo.
If there is in the corner, they say it's love.
Wanaweza kusema tena makosa, wanasema ni upendo.
If it's in the tree, they say love.
Hata kama kwa mabaya wanasema ni upendo.
If it's a man and man, they say love.
Wanasema mwanaume kwa mwanaume ni upendo.
If it's woman and woman, they say love.
Mwanamke kwa mwanamke ni upendo.
If it's a child, whatever they say love. But what is the nature of love that Christian must have?
Watoto au wote wanasema ni upendo. Ile hali ya upendo ni nini ambayo Mkristo anapaswa kuwa nayo?
Paul said this.
Paulo akasema hivi.
He said this, there is a characteristic of love.
Kuna zile mikakati ya upendo.
It's a patience.
Ni uvumilivu.
They remember Peter when Jesus was persecuted. They remember Peter.
Walimkumbuka pia Petro kipindi Yesu alikuwa anasulubiwa.
They said, Peter refused.
Wanasema Paulo
They said, we know you.
alikataa akasema sisi tunakujua wewe.
Even your talking, even your answering, even your thinking and sitting, even your wording, they see, they discover you are Peter.
Hata kuongea kwako, hata kujibu kwako, hata kufikiria na kukaa. Hata na watu wanaanza kuona kama wewe ni
We can discover you with a true nature love.
kile ambacho kinaweza kukuonyesha wewe ni ile upendo unaostahili.
They see on you kindness.
Wanaona kwako ni ule uvumilivu,
Well, amen.
Wema.
wema.
They see with you there is no envy.
Wanaona kwako, wanaona hakuna yale
Is it to applaud somebody who buy a new car?
kama wewe unaona umngana ununua gari,
Is it to say thank you so much, thank you God?
wanasema asante, asante Mungu.
You manifest yourself with envy inside.
Unaanza kutukuza yeye, unaweza kusema kwa nini mimi siwezi kuwa naye?
Why me, I cannot have it? Since you didn't have any anything to have it.
Lakini kama unakuwa hauna kitu cha chochote uko nacho, na kama huna pesa kuwa nayo, kazi yako hawezi kuweza ile gari.
You didn't have money to have it. Your job cannot afford the car. Amen. Amen. Why can you develop the envy?
Kwa nini una ile kujijengea?
See what your position and see the car.
Angalia wewe unasimamaje, na angalia hiyo gari.
Can you afford this car?
Unaweza kupata ile gari kweli?
Even a million time working, even the 20 years, you cannot have a car.
Hata kama unaweza kufanya miaka nyingi sana au miaka 20, huwezi kuwa na ile gari.
Now, when you see somebody get a fancy car, a wonderful car, expensive car, you manifest your envy.
Lakini unaona mtu mmoja anakuwa na gari nzuri, gari nzuri sana, gari ya bei, unaanza kuwa na chuki yako, wivu yako.
Wivu.
Amen.
Amen.
A Christian cannot have this characteristic.
Mkristo hawezi kuwa na hizo
This attitude, you cannot have it.
aina za tabia hiyo ulizokuwa nayo.
It's not part of the love.
Hiyo sio upendo wa upendo.
Let me go that love must have what we call again boasting. Kiburi.
Upendo hauwezi kuwa na ule ukiburi.
Amen. We know a Christian, no boasting to other people, no rudeness.
Tunajua Mkristo hawezi kuwa na ukiburi na watu wengine,
Developing rudeness, kiburi.
au kule kujenga
Very rude.
ambao
Kiburi mbaya.
anakuwa na kiburi ya hatari.
Amen. A Christian must be known when they see you talking like Jesus.
Mkristo wakikuona wanasema anaongea kama Yesu huyu.
Amen.
Amen.
And they can discover you, and you are coming from Jesus.
Na wanaweza wanasema unatoka kwa Yesu kupitia wewe,
And through you, Matthew 5:16, they can glorify the God is heaven.
wanaweza kumshuhudia au Mungu aliye mbinguni.
Let your body must be a living sacrifice that people can glorify the God is heaven.
Kujitesa kwako au kuonekana kwako inamtukuza yule Mungu aliye mbinguni.
Through you, God can be glorified.
Kupitia wewe Mungu anaweza kutukuzwa
Amen. Amen. Through you.
kupitia kwako.
They can know God through you.
Wanaweza kumjua Mungu kupitia wewe, hata kama usihubiri au usiende popote, wanaweza kujua wewe ni mtu wa Mungu, wewe ni mwanamke wa Mungu.
Even if you cannot preach, if you cannot go anywhere, they can know you. You are the man of God. You are the woman of God. Tomorrow I'm preaching for women. Are you coming, everybody?
Kesho nitahubiri pamoja na wakina mama.
And I need Mama Pastor Poli to come over there. You wanna come?
Ningependa mama Polite uwepo pale.
No, Papa John. No, Papa Pastor John. I said Pastor Poli.
Hapana Papa John.
So they're different.
Nimesema mama, wako tofauti hapa.
Amen.
Amen.
Amen. Come, mothers, come over there. They're preaching. It's good things for tomorrow. Mama President,
Kuna vitu vizuri pale wakina mama mkuje.
she assigned me to work over there to preach.
Na mama mwongozi alimwalika.
Thank you, Mama. I will be there tomorrow.
Nitakuwa pale.
Amen. I'm your guest. I'm bringing Mama, everybody, Mama Bernadette, come tomorrow.
Mimi ni mgeni wako. Waleta mama wote mkuje, mkuje.
Come tomorrow. Amen. I'm saying this love.
Nasema hii upendo.
Love again, not boasting. Even your work, they must know you are a man of God.
Hata upendo huwezi kujivuna, hata kazini wanaweza kujua wewe ni mtu wa Mungu.
When you are working to your work, they must discover you are.
Kama upo kazini.
Pastor who came and say, if I was wrong, they should know that I'm a bad person. They could not create a relationship with the pastor. And pastor said this one.
Yes.
Because they know you.
Hata kazini wajue kama wewe ni mtu.
They can testify.
Wanaweza kushuhudia.
Because you are a man of God.
Kwa sababu wewe ni mtu wa Mungu.
Because you are living like God.
Kwa sababu unaishi kama Mungu.
You are representing God.
Wewe unamwakilisha Mungu.
The glory of God is in you.
Utukufu wa Mungu upo ndani mwako.
When they see God, they cannot see God.
Kama hawezi kumwona Mungu,
Let us read first John
tusome Yohana wa kwanza,
and 5:20 and 19.
mstari wa 5-20.
I can say this. If somebody say love God
Kama mtu anasema mnapenda Mungu
and he hate his brother, he's a liar.
na anamchukia ndugu yake, ni mwongo.
Amen.
Amen. First John chapter 5, verse 19, I read in Jesus' name. We know that we are children of God and that the whole world is under the control of the evil one.
20.
We know also that the Son of God has come and has given us understanding so that we may know him who is true. And we are in him who is true by being in his Son Jesus Christ, is the true God and eternal life.
Did you read 4:19?
Or is 4?
19.
Okay. 4.
First John, the last one.
Okay, let's go.
1 John chapter 4.
Yohana wa kwanza.
I read 1 John chapter 4, verse 19. We love because he first loved us. Whoever claims to love God yet hates a brother or a sister is a liar. For whatever does not love their brother and sister whom they have seen cannot love God.
How can you love God you never see
Unaweza kupendaje Mungu ambao hujawahi kumuona
and love your sister you can see
na kumchukia ndugu yako ambao unamuona au ndugu yako unayemwona?
and your brother you can see? See around of you. Did you see somebody around you?
Unaangalia pembeni yako, kuna mtu unamuona?
Yes, I see my
Amen.
Angalia pembeni yako, unamuona mtu?
You see somebody? How can you hate somebody, someone who is inside of you?
Vipi utamchukiaje mtu ambaye yuko pembeni yako?
It's the one we call your neighbor.
Huyo ndio tunamuita jirani yako.
Amen. Amen. And you say you love God.
Na unasema unapenda Mungu.
John discovered and say you are a liar.
Na Yohana akasema wewe ni mwongo.
Everyone who hurt his brother and his sister and the neighbor is a liar.
Yoyote yule anayemchukia ndugu yake na jirani yake ni mwongo.
The first one, if you want to know God, love me first.
Wa kwanza, kama unataka kujua Mungu, nipende kwanza.
Amen.
Amen.
That's what I'm saying. It's a principle for Christianity.
Hiyo ni mkakati wa Mkristo.
Let me just finish with this.
Acha nimalize kwa kusema hivi.
Number 3, and say this.
Mstari wa 3 unasema hivi.
Love is unchangeable.
Upendo haubadiliki.
8 to 12. The same verse, the same chapter. 13.
Pale pale tulikuwa 10.
Oh, Corinthians 13.
And the Paul make a difference between the temporary nature of a spiritual gift with the permanence of love. There is a difference between a temporary nature of love and the lasting nature of love.
Kuna utofauti wa upendo wa wakati na upendo wa milele.
The permanent nature of love,
Ule upendo wa milele,
but the gift is only temporary.
zawadi zinakuwa ni kitu cha muda,
But the love is eternal.
lakini upendo ni wa milele.
We will meet the Son of God.
Tutakutana na mwana wa Mungu, kanisa zote tutakuwa pamoja,
All churches will be together, expressing the same love.
tunakuwa tunaonyesha ule upendo.
Amen.
Amen.
This is the most important.
Hicho ni kitu muhimu sana.
You have the gift that is for the benefit of the church.
Kuna zawadi inakuwa ni ile ya kanisa, utabiri ni ule wa kanisa, ule kufundisha ni wa kanisa, lakini upendo sio wa kanisa, ni wa milele.
The prophecy is for the church. Teaching is for the church. But the love is not for the church. It's for eternal. Amen. Amen. He can come to the church and we will be with her.
Unaweza kuja kanisani na tunakuwa naye.
We are separate here today.
Leo tunaweza kuwa tupo tofauti,
There is a Spanish church, there is English church.
tuna makanisa mengi hapa, lakini siku moja itakuja
But the day will come, we will express the same language.
tutakuwa lugha moja na lugha moja
The same language and the same attitude.
na kutumika au kuonekana moja na tabia moja.
Same behavior. Amen. Amen. And we will be reunited with the King of Kings.
Tunakuwa pamoja na mfalme wa mfalme.
He does know your church, your principle, whatever does know.
Ajue kanisa yako au mikakati yako, hapana.
He wanna see on you, do you work in your love?
Anataka kuona kama wewe unatumika kwa upendo wako
Are you just a part of the people of God?
au upo katika watu ambao wanapenda Mungu
Or part of people who love too much prophecy?
au ni watu ambao wanapenda unabii
They can help you for a certain time, and then the love is not there.
ili wakusaidia kwa muda mchache na hakuna upendo ndani yao.
There is temporary.
Kuna kile kitu cha nyakati tu, ile zawadi zinakuwa ni za muda tu,
The gift, the temporary gift. And the love, it's forever.
na upendo ni wa milele.
The love cannot be ceased to be.
Haiwezi kuwa ni kitu ambacho ni cha kuishi.
First Peter 4:8 said this.
Bila kwanza wanasema hivi,
We say the love cover several of sins.
upendo unafunika yale mabaya yote.
The love underline the importance of the power of the power of the love.
Kuna nguvu wa upendo,
There is a power of love.
kuna nguvu ya upendo.
We need to express the power of love.
Tunapaswa kupata ile nguvu ya upendo,
We need to make our love to be kind of exceeded the true love.
tunapaswa kufanya ile upendo uwe kama mzizi kabisa, kwa sababu
Because the love can forgive even the sins.
upendo unaweza hata kusamehe dhambi.
If love is above, you can forgive your neighbor.
Kama upendo upo juu, unaweza kusahau na jirani yako.
If love is like a mother,
Upendo ni kama mama
His son, mother and the son, his son is a criminal.
au mtoto anaweza kuwa ni mtu mbaya,
And the mother cannot reject his son.
lakini mama hawezi kumkataa mtoto wake.
He can even ask the president, can you forgive my son?
Anaweza hata kumuuliza na rais, msamehe mtoto wangu, ali kwa sababu aliua mtu mwingine.
Since he killed somebody's son. Amen. Amen. Mother cannot, even he did it, it's a sin, but forgive him, don't kill him.
Mama anaweza kusema anaweza alitenda dhambi tu, lakini usimuue.
Amen. Whatever kind of sin, mom cannot say my son is bad. It is not bad. It's a mistake.
Chochote anaweza kusema vile, anaweza kusema imetokea tu kwa ajali tu, na anaweza kubadilika.
He can change. He can change. Give him a chance.
Mpatie nafasi nyingine, usimuue tena, mpe nafasi tena, kwa sababu ni mtoto wake.
Don't kill him. Give him a chance. Because he's her son. But somebody's son and say, kill him.
Lakini mtu mwingine, kwa mtoto mwingine anasema muue, muue, aliua mtoto wangu.
He killed my son. Mother and mother, two fighting, don't kill him.
Wa mama wanasema usimuue.
God, if there is love,
Mungu, kama kuna upendo,
the mother who asks her son to be forgiven
ule mama anaouliza mtoto wake asamehewe
is a kind of love that will say the love
ni ule upendo ambao tunasema kwamba ni upendo
cover several mistakes
ambao inafunika mabaya yote
with love.
na upendo.
And the Paul say again, another, the last one,
Paulo akasema ya mwisho,
the love is being first.
upendo ni wa kwanza,
There's the prominence of love first.
cha kwanza,
Everything's last.
vitu vingine vinakuja nyuma.
And love is concluding saying this.
Akaunganisha vyote akasema hivi, unaweza kuwa na imani, unaweza kuwa na tumaini,
You can have a faith. You can have a hope. But love lasts.
lakini upendo wa milele.
The love endure. The love endure.
Upendo sio usiokwisha.
Last name
Upendo ulioendelea.
But the greatest of them is love.
Lakini chochote kile kizuri ambacho kikubwa ni upendo.
Kikubwa kwa yote ni upendo.
Kubwa kwa yote ni upendo.
The greatest of them is love.
Kikubwa cha yote ni upendo.
Your faith is good for the church here.
Imani yako ni vizuri kwa kanisa, ni vizuri kwa kanisa.
It's good for God. Yes, thank you to have faith in God.
Asante kwa kuwa na imani.
Thank you to give yourself to God.
Asante kwa kujitoa kwa Mungu.
Thank you to say I have a faith.
Asante kwa kuwa bado na imani.
It's good.
Ni vizuri.
But your hope, I hope my hope will come to the heaven.
Lakini tumaini yako, tumaini yangu inakuwa mbinguni.
Like David said, who come and help?
Na utafuta
David said, where will come and help?
Daudi akasema wapi kutatoka msaada wangu?
Your hope, you come to heaven.
Inatoka mbinguni.
You hope Jesus, the Son of God. You believe he died on the cross.
Unatumaini Mungu ambaye ni Yesu Kristo. Unamwamini kupitia msalaba.
You say he shed the blood of me.
Aliutoa damu kwa ajili yangu.
You can say whatever you can say.
Unaweza kusema yote, unaweza kusema kwa imani na tumaini.
Faith and hope. But this, if you have faith without love, zero.
Lakini akasema hivi, kama una imani bila upendo bure.
If you have hope without love, zero.
Kama una tumaini bila upendo bure.
If you combine faith, hope, and love, love is bigger than faith and hope.
Ukiangalia vyote, imani, tumaini na upendo, upendo ni mkubwa kuliko tumaini.
Amen.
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 Use three words when you are a Christian.
Tumikisha maneno matatu kama ni Mkristo.
I have faith because you cannot see.
Nina imani, nina tumaini kwa sababu huwezi kuiona.
I hope you cannot see.
Nina tumaini huwezi kuiona, lakini upendo utauona jirani yako.
But love, you can see. Your neighbor. Amen.
Amen.
Your faith is God, yes.
Imani yako inaweza kuwa Mungu, yes.
Okay.
Ndio.
You hope will come. I'm hope. If I ask you to give me faith here and give me hope here, you want to give me faith and hope?
Tumaini yako ndio inakuja. Unanipa imani na tumaini, unanipa,
It's untouchable. You cannot touch even it.
hauwezi kuigusa hiyo.
You can feel it.
Unaweza kuisikia tu.
But love, you can give action to somebody who's inside of you.
Lakini upendo unaweza kufanya matendo kwa mtu ambaye yupo pembeni yako.
He can receive it and glorify the God in heaven with love.
Anaweza kupokea hiyo. Na anautukuza ufalme wa mbinguni na upendo wako.
They would say you have a true faith.
Watasema kama una imani ambayo ni ya kweli.
They will say you have a true hope.
Unasema una tumaini ya kweli.
They will say you are love of God.
Unasema una upendo wa Mungu.
They say you are a child of God.
Unasema wewe ni mwana wa Mungu.
Amen.
Amen.
That's the Christianity.
Hiyo ndio Kristo.
If you want to join it today to become a Christian,
Kama unataka kuungana nasi leo uwe Mkristo, unapaswa kubadilika.
you must be transformed. You should change.
Unaweza kubadilika.
And then you come from Jesus.
Anakuja kwa Yesu,
and to get a new life.
unapata maisha mema,
Not like your life before.
sio kama maisha yako ya zamani,
It's a life with love.
ni maisha ya upendo.
We will love you first.
Tutakupenda kwanza.
Amen.
Amen.
Come with all your burden.
Njoo na mabaya yako yote,
Don't let anything outside. Come with everything.
leta na vile vyote vilete.
It's not me who can change, transform you.
Sio mimi ninaweza kukubadilisha wewe,
There is somebody who can transform you. It's Jesus.
kuna mwingine anaweza kukubadilisha, ni Yesu Kristo.
I'm only just talking.
Mimi naongea tu.
Amen.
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 But there's somebody who can transform you.
Lakini kuna mwenyewe anaweza kukubadilisha.
Come the way you are.
Njoo jinsi ulivyo.
And John 13 said this.
Yohana anasema hivi 13.
Jesus gave us a new commandment.
Yesu akatupa ushauri mpya.
Love one another
Penda wewe kwa mwingine
as he has loved us.
kama tunavyojipenda.
Amen. I want to conclude with this.
Nataka kumaliza ukisema hivi.
The first church
Kanisa ya kwanza
show a big love when there is a first
inaonyesha upendo kama kuna tumaini katika kanisa.
church. The person of Ananias
Anania
and Sapphira,
na Safira
amen, they lied to God.
walidanganya kwa Mungu.
Amen. The punishment came
Adhabu ikaja
because it's the time of the Holy Spirit.
kwa sababu ilikuwa ni muda wa Roho Mtakatifu.
The lie.
Walidanganya.
Amen. Because the first church,
Kanisa ya kwanza,
the most things they like to develop the first love.
kitu cha kwanza ambacho wanaanza kukifanya ni upendo.
Because they were bringing stuff, everyone must bring what he have to the church without lying the Holy Spirit.
Kila mmoja analeta kile chote ambacho iko nacho bila kudanganya Roho Mtakatifu ili kujenga ile kanisa.
And to build the church. Amen. They were living together.
Waliishi pamoja,
They were expressing the same love.
walikuwa wanatoa ule upendo kwa wote kwa pamoja.
When somebody lie inside in the church,
Unapokuwa mmoja anadanganya katika kanisa,
things happen because you are lying the Holy Spirit.
vitu vinatokea kwa sababu unadanganya Roho Mtakatifu.
The church is built on the Holy Spirit too.
Kanisa inajengwa na Roho Mtakatifu pia.
When you lie to the Holy Spirit,
Unapodanganya kwenye Roho Mtakatifu,
that's why we are suffering without, we are suffering, we are complaining too much.
ndio sababu tunateseka na kuanza kunungunika sana.
We need to develop or express our love.
Tunapaswa kujenga au kuanza kujenga ile upendo.
And Paul also was a criminal.
Paulo alikuwa muuaji,
He received the love of God to change, to transform.
alipata upendo wa Mungu kwa kubadilika.
This was not by faith, it's by your commandment of Jesus.
Ilikuwa sio kwa imani, bali ilikuwa ni kuamuriwa kwa Yesu Kristo.
Because himself, Paul didn't say you want to change.
Kwa sababu yeye binafsi hakusema nataka kubadilisha, hapana.
But this one is the love of God and said this.
Lakini huyu ilikuwa ni upendo wa Mungu, akasema kwamba
Why are you persecuting me?
kwa nini unanitesa?
Why are you following me?
Kwa nini unanifuata?
Amen. And Jesus asked to Paul
Yesu akamuuliza Paulo,
and to give something back
akampa kitu, akamrudishia kitu,
and transform and change him.
na ikambadilisha yeye, na ikawa ni upendo.
And Jesus gave a love. And Peter too.
Na vile vile Petro mwenyewe, hao watu ninaposema hapa walikuwa kama wewe na mimi leo.
Those person I'm saying here, they were like you and me today. The way you are sitting over there, you are Peter.
Wewe unapokaa hapa unaweza kuwa uko Petro,
You are Mary Magdalene who changed.
unaweza kuwa ni mwenyewe Magdalena ambaye alibadilika,
And Jesus gave the love for them.
na Yesu akatoa upendo kwao.
It's our mission.
Hiyo ndo mkakati wetu.
We need to reflect the same love like Jesus.
Tunapaswa kuonesha ule upendo kama Yesu.
We need our daily life.
Tunataka ile siku zetu, ile kila siku kwetu
We can just live a good life
tuishi maisha mazuri na upendo.
with love. We need to develop, we need to just make a love to be like a central of everything.
Tunapaswa kuonesha kama upendo uwe umetuzunguka.
And when we love each another, we can reduce our anxiety.
Tunapopendana sisi kwa sisi, tunaweza kupunguza ule wasiwasi,
We can reduce our just anger.
tunaweza kupunguza ule
And we can be patient.
tunaweza kuwa na uvumilivu,
And we cannot boast other people.
tunaweza kuwa hatukujivuna mbele ya wengine, Tunaweza kuwa ni watu wema.
We will be a nice Person. See how life needs you to be.
Angalia jinsi upendo unataka wewe uwe.
If you love this kind of life, stand up and want to pray together.
Kama unapopenda hivyo, upendo kama huo, tunataka usimama tu tuombe.
Namtumainia Bwana ni kama mulima wa Sayuni usio.